Unajua kwa alichokizungumza Abisai kwenye scenario hii ya pili ya Bernard Morrison kuhusiana na issue za mikataba, ukirudi nyuma na scenario wakati anaondoka Young Africans, yani achana kufanana, kuna maeneo ana expose madhaifu ya hivi vilabu, kwa sababu kama mchezaji anakuwa anajua mbinu za namna ambavyo anaweza akatrigger baadhi ya vipengele na akawa huru kufanya jambo lake, maana kuna eneo ambalo kidogo halipo sawa.
Zinafanana.
Na inawezekana kwamba eneo la kwanza ile pressure ya dirisha la CAF ndio kidogo ilikuwa linamtengenezea ile hofu.
Naye alisema wazi, bwana nipeni ili nitakapojiunga na timu mpya niwahi kucheza michuano ya kimataifa.
Ili niliwahi dirisha la CAF. Kwa hiyo ukijaribu kutazama hapa, hilo ni jambo jingine la Bernard Morrison kuexpose madhaifu mengine kwa hicho ambacho amekizungumza. Lakini pia hili jambo inawezekana hizi kejeli zote zisingekuwepo hivi sasa. Simba sijajua lengo lao kubwa hasa lilikuwa ni nini kwenye hili. Ndio utamaduni wa Simba, kwa sababu okay, let's say Bernard Morrison labda alikuwa anaenda Singida Big Stars au alikuwa anaenda Azam.
Mimi nimekueleza.
Yangetokea haya.